Haleluya. La ya deliverance, la ya deliverance, ya maombi ya kufunguliwa, la yake ipo kwenye ufahamu wake. The reason ninaweza nika attack nikavamia spirit tofauti tofauti at once wakati wa maombezi ni kwa sababu ya ufahamu. Sawa eh? Na faida ya ufahamu iko hivi. Mwambie jirani yako, faida ya ufahamu iko hivi. Kadiri Mungu anapokuhabarisha na kukufundisha juu ya kitu, sawa eh? Kuna nguvu zake ambazo anaziongeza kwako sawa sawa na ule ufahamu ambao unakuwa unao. Ngoja nikupe mfano huu. Leo tukaja hapa tulivyo, and then nikafundisha kitu, alafu tukaingia nacho kwenye maombi. Ina maana katika ulimwengu wa roho, sawa eh? Tayari roho yako inakuwa ishapewa habari juu ya hiyo roho ambayo tumetoka kushughulika nayo. Kwa yale maombi yanakuongezea wewe neema. Maandiko yanasema kwa Zaburi, mtu ni kitu gani? Mwanadamu ni nani? Amefanywa mdogo punde kuliko nani? Kuliko Mungu. Maana yake thamani ya mwanadamu ni ya ajabu. Kama amefanyika mdogo punde kuliko Mungu, maana yake ana nafasi ya kuongezeka kila itwapo leo. Sasa kama hauna ufunuo, hauwezi ukaelewa hilo. Angalia, umefikisha miaka 30 labda ndio siku yako ya kuzaliwa. Tafuta ufunuo wa Mungu, ujue katika huu msimu ulioingia Mungu anakupa ufunuo upi? Mungu anakupa neno lipi? Kutupostia picha zako, nimeongeza mwaka, hiyo haina msaada wowote. Hiyo ni furaha ya macho ya watazamaji na furaha ya moyo wako. That is your own satisfaction. Sijui kama unaelewa mpaka hapo. Uko kazini, kuna ufunuo upi juu ya kazi ulionayo? Kuna lipi? Tuko Bongo wote hapa. Unajua sasa hivi bunge linafanya shughuli gani? Sasa hivi wanashughulika na mambo gani sasa hivi? Haujui. Bajeti ya nini? Eh? Watumishi. Sasa wewe unaombaje ukajiunganisha na uchumi wa taifa lako? Nisikilize. Yoyote unayemwadmire in the Bible, unayempenda kwenye Biblia, hata vifungu ulivyovikremu, acha yale maandishi ya kwenye Biblia ambayo umeyajaza kwenye moyo wako. Maana kuyajaza maandishi kama hauna ufunuo, hauna ufahamu, adui anakutandika nayo. Adui anafanyaje? Yaani unakuwa kama vile wale watu wa Iringa, vita ya maji maji ile. Wenzao wana silaha, wao wanasema tu maji maji. Hivi, okay, let me give you this story. Unajua nchi hii ya Tanganyika iligeuka na kuwa Tanzania. Tulitoka kwenye mfumo wa colonialism, wa utawala wa kikoloni. Unajua sisi hatukuwa koloni la Mwingereza. Sisi tulikuwa koloni la Wajerumani. Baada ya ile vita ya Jerumani, vurugu zikawa nyingi, ndiyo Mwingereza akapewa, nisikilize, ndipo Mwingereza akapewa dhamana ya kutuangalia sisi, atupe uhuru wetu. Ndio maana hakuna damu iliyomwagika wakati wa kuchukua nini? Nchi. Nyerere akaja na ufunuo upi? Azimio la Arusha. Sasa angalia nchi yetu namna ambavyo imeenda. Sisi Mwingereza alikuwa ni msimamizi tu, alikuwa ni msimamizi, ila sisi mkoloni alitunyoosha Mjerumani. Ndio maana ukiangalia Ukija Tanzania, ukienda Kenya ambayo ilijulikana wao walikuwa wako chini ya utawala wa nchi fulani. Ukienda South Africa walijulikana walikuwa wako chini ya utawala wa nchi fulani. Kuna culture wanayo, kuna tamaduni ambayo wanayo. Kwa nini? Wale watawala wao waliweka maisha yao kukaa pale. Ufunuo kazi yake, mtumishi, ni kushughulika. Angalia, pamoja Mwingereza alipewa ili koloni, aliangalie, alipewa ili koloni aweze kulisimamia kwa muda. Alafu Mwalimu Nyerere akaanza movement zake sasa za kutafuta uhuru kwa njia ya mazungumzo. Kwa hiyo ufunuo alioenda nao Nyerere ulikuwa ni ufunuo wa mazungumzo. Ndio maana sasa Tanzania ikahesabika vipi? Ikambeba Museveni, akakaa hapa, akapata maarifa, akapata nini na nini, akaenda akachukua nchi wapi? Uganda, wakina Kenyatta. Kwa hiyo Tanzania ikahesabika. Ndio maana ukiangalia nchi yetu, angalia kwenye bendera yetu, alafu angalia nchi nyingi za East Africa, utakuta katika rangi si tulizonazo za bendera zinasabiana sabiana hizo nchi. Siku zote ufunuo unapofanya kazi, una tabia ya kukusanya vitu kwenye maisha yako. Mtumishi, tusomee hapo, tusomee hapo.
Ibrahim akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyooshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akatwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahim akapaita mahali hapo Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana.
Sasa angalia neno Ibrahim akapaita pale, mtumishi, tuseme wote, akapaita panaitwaje? Alafu watu kwa kupitia ufunuo huo ambao Mungu alijifunua kwa Ibrahimu, watu mpaka leo wanasemaje? Katika mlima wa Bwana. Nimekwambia kazi ya ufunuo, nimekupa paka mfano, nimekukumbushia historia, hata kama ukupata A leo nimekufundisha. Sawa, leo nimefanyaje? Kwamba kuna amani ilipatikana Tanzania, uhuru wa namna ile. Tanzania ikafanyika sasa kuwa mahali pa makimbilio cha nchi jirani. Wanasema kama uhuru umepatikana Tanzania, hata sisi tunataka tuwe na nini? Na uhuru. Nisikilize, kuna ufunuo usipofanya kazi kwenye maisha yako, kuna namna Mungu asipoonekana kwenye maisha yako, kuna vitu haviwezi kufanyika kwenye maisha yako, kuna namna watu hawawezi wakamuona Mungu unayemtafuta. Mungu unayemtafuta anaonekana kwa ufunuo. Ufunuo ni siri iliyoko katika mtazamo wa kimungu ambao Mungu anaupitisha kwa mwanadamu. Angalia, Ibrahimu ameenda juu. Kumbuka nilikwambia ili udhihirisho wa ufunuo uweze kuwepo, lazima madhabahu ya Mungu ihusike. Sasa Ibrahimu ameenda kule juu mlimani, akaachilia sadaka. Amefika kule juu Ibrahim ameachilia sadaka. Sadaka ipi? Sadaka ya mtoto wake. Sadaka ya mtoto wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Ibrahimu alikuwa hajui kwamba huu ni msimu mpya, kwamba haya ni majira mapya Mungu ameandaa kwa ajili yangu. Haya ni majira mapya, na siku zote majira mapya yanahitaji ufunuo kwenye maisha yako. Sasa Ibrahimu hajui kwamba huu ni msimu mpya, ila alichokuwa anakijua Ibrahimu Ni kutii. Yoyote mwenye utii ndani, mnyenyekevu, unyenyekevu unasababisha utii, na yoyote aliye na unyenyekevu na utii, huyu uvumilivu kwake upo. Angalia, anafika pale Ibrahimu anakubali kumtoa Isaka. Anapokubali kumtoa Isaka, Mungu anampa sadaka. Anapochukua ile sadaka akatoa, maana yake Mungu akajifunua kwa Ibrahimu. Kwa hiyo mtu yoyote akitaka ashughulike na baraka za Ibrahimu, akitaka ashughulike na uchumi wa Ibrahimu, ni lazima apande kule juu mlimani akaibadilisha sadaka aliyoitoa Ibrahimu na Mungu akajifunua kwake. Nisikilize, kuna ufunuo wa maisha yako Mungu akiuachilia kwenye maisha yako, hata kiinuke kitu gani hakiwezi kubadilisha, hata kiinuke jambo gani hakiwezi kubadilisha. Fikiria, Ibrahimu amepanda kule juu, amefika kule juu, amefika kule juu, karakasaka basaka ba, anatii. Bwana Yesu asifiwe. Anavotii Ibrahimu, anaachilia sadaka, alafu Mungu anampa namna ya kitu cha anampa sadaka. Ibrahimu baada ya kupokea hilo neno akasema, hapana, katika mlima huu ndipo Bwana amefanyaje? Amepatikana. Baada ya hapo ndiyo matamko ya baraka, matamko ya ufunuo wa baraka zinaanza kuachiliwa kwa nani? Mimi nawaambia hapa mjini hapa, wewe tafuta Mungu tu. Hapa mjini hapa, wewe tafuta Mungu tu.
Mstari wa 14.
Mungu anamwambiaje Ibrahim sasa?
Ibrahim akapaita mahali hapo Jehova Jireh, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana.
Maana yake angalia sasa, angalia mambo yalivyo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia raha ya huyu Mungu. Angalia raha ya huyu Mungu. Mungu alijifunua kwa Ibrahimu. Ibrahimu akapaita Yehova Yire. Biblia inatuambiaje? Watu wakapaita. Sasa kama watu, maana yake hapa Biblia kuna kitu inatuficha hapa, lakini Biblia hapa kuna kitu inatuambia hapa. Maana yake Biblia haitaki tu kusema ni baada ya muda gani, lakini nakuhakikishia baada ya muda watu walikuwa wanapanda wanaenda kwenye ule mlima. Wakienda kwenye ule mlima wanabarikiwa. Wakienda kwenye ule mlima kuna vitu vinatokea kwenye maisha yao. Ndio maana watu wakasema hivi, katika mlima huo ndipo vinapatikana. Kuna kakitu nataka nikuelezee hapa, kuna kakitu. Angalia, hem tusome wote huo mstari wa 14. Alafu tusome huku. Unajua wakati mwingine la ya neno soma huku najiuliza. Sawa eh? Paka Ibrahimu alipaita tu Yehova nini? Yehova nini? Yehova nini? Sasa haya mambo usipoyaelewa utakuwa unayatumia kama kibwagizo cha maombi. Hata mimi nimepita huko. Hata mimi nimefanyaje? Nimepita Yehova ile. Sasa ukiita Yehova ile na hauna ufunuo wa Yehova ile, hamna kinachofanyika. Sasa watumishi, katika majadiliano ambayo tunayo katika somo la leo, katika ufunuo wa leo, maandiko yanasema paka hivi kwamba katika mlima ndipo vinafanyaje? Katika mlima wa Bwana. Sasa ukisoma kwa haraka utafikiri mlima, utasema mlima Kilimanjaro au utasema mlima Kitonga. Lakini tukisoma kwa ufunuo, mlimani ni eneo gani? Mlimani ni eneo ambalo lilikuwa limewekwa wakfu watu wamuinulie Mungu ibada. Hata tafsiri yako hiyo ukifunga unasema niko mlimani, wakati tuko tambarare wote Dar es Salaam hapa. Nimepanda mlima bwana. Tuko wote Dar es Salaam hapa mtumishi.
Sasa sikiliza. Ukisikia zamani mlimani, ni walikuwa wanazungumzia, ni lugha ya picha, wakizungumzia patakatifu, patakatifu. Kwa nini walikuwa wanaenda mlimani? Walikuwa wanaamini kupanda kwao juu mlimani ni kati ya sadaka iliyo kubwa. Ndio maana ukiangalia Ibrahimu alikuwa na wafanyakazi, alikuwa na watu wake, lakini hakufika nao wapi? Patakatifu, patakatifu. Maana yake patakatifu, patakatifu ni tofauti na patakatifu, na ni tofauti na uwanda wa nje na uwanda wa ndani. Ukisoma vizuri, kila aliyepanda mlimani, kadri alivyokuwa anasogelea patakatifu, patakatifu, alikuwa anawaacha watu pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kipindi cha Yesu, nisiende huko, nirudi hapa. Sasa Ibrahimu amefika kule juu mlimani, yuko yeye na mtoto wake, alafu anakuwa mvumilivu, maana kuachia mtoto huku haujui kingine. Alafu maandiko yanasema ndio mtoto pekee waliokuwa naye. Maana yake Ibrahimu alipotoa sadaka ya mtoto wake, Mungu akampa sadaka nyingine. Kwa Isaka akakaa pembeni. Alafu Mungu alipopokea sadaka ya mwanakondoo, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire. Sasa Ibrahimu alipopaita Yehova Yire, maana yake Ibrahimu akaondoka. Sasa watu wakaja wakaenda kwenye lile eneo kutoa sadaka, wakaenda kwenye lile eneo kumwomba Mungu, wakawa wanapata vitu. Walipata vitu kupitia nini? Ufunuo aliyoupata Ibrahimu kwa mara ya kwanza. Ndio maana kama kwenye familia yenu kuna mtu alipata ufunuo wa watu kufanikiwa, maana yake watakaokuja wote wakijua kubonyeza pattern, wakijua kwenda kwenye njia iliyokwisha tangulishwa na huyo mtu, watafanikiwa. Kama mtu alipata ufunuo wa umaskini, watakaokuja wote watajikuta wameunganishwa kwenye ufunuo wa nini? Wa umaskini. Ngoja nikufikie hapo ulipo. Ibrahimu ameenda kuinua ibada kwa Mungu aliye hai kule juu. Baada ya kuinua ibada, Mungu anajifunua kwake. Ndio maana nilikwambia ukisikiaga Yehova Jire, Yehova Nisi, Yehova Shalom, maana yake Mungu alionekana kwenye jambo. Mungu alionekana kwenye tukio. Na Mungu alivyoonekana, maana yake watu wakaita huu ni ufunuo wa Mungu kujizililisha. Hakuna kifungo kigumu kwenye maisha yako kama akikuwa na ufunuo nyuma yake. Wangapi wanakumbuka kuna siku nilikuja hapa kwenye ibada, sikumbuki ni lini, kanikumbusha mkemu wa juzi tukiwa tunabeba kifusi. Nikasema kuna watu hawana sauti zenye mamlaka. Nikawaambia naona kwenye ulimwengu wa roho ng'ombe dume akikatwa kwenye koromeo, na kitukio lilipofanyika kuna watu sauti zao za mamlaka ziliondolewa. Wangapi wanakumbuka hiyo siku? Angalia hali ilivyotokea ndani, vurugu za watu kufunguliwa zilipotokea. Maana yake nini? Ule ni ufunuo ambao niliuona. Sasa hawa ng'ombe walipokatwa kwenye koromeo, ilikuwa ni ibada na ni damu ilimwagika. Kwa ile damu ilipomwagika ikasil, ikacement lile tukio. Kwa lile tukio likabeba ufunuo upi? Watu wa kwenye hiyo familia wanakuwa wana sauti. Nakupa mfano huu unaotoaga mara nyingi. Nilikuwa namwombea mtu ofisini, wana kesi ya mirathi. Kwa hiyo baba yao amefariki. Baba na mke zaidi, alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Baba na mzee akufia mikononi mwa nani? Mwa mama yao. Wala kule kwingine napo alikofia ile kwenye mikono ya yule mwingine, akawa naamini vyote vile ni vya nani? Vya kwake. Atafanya nini sasa? Au kila siku kesi inaahirishwa. Kwa hiyo mimi nikamsikiliza yule binti, alikuwa ni mwanasheria. Nikamwambia advocate, Nione siku fulani ofisini kwangu na nikasahau. Kwa alipokuja ofisini akaniambia, ile kesi tumeenda juzi, mambo haeleweki. Nikaanza kumwombea. Hii niliona kwa mara ya kwanza toka nizaliwe na toka niitwe mtumishi wa Mungu. Niko naye naomba naye ofisini. Mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo. Na nikamwekea mkono hivi kichwani. Damu kwenye mwili wake. Amevaa shati jeupe. Sio wanasheria na mikwala. Na suti zao nyeusi zile, sio? Ndani na shati jeupe. Damu zinafanyaje? Zinatoka. Sasa najiuliza, hii ni nini? Kumbuka ndo mara ya kwanza. Ni historia ya muda mrefu. Ofisini kwangu kwenye hata AC ilikuwa haipo, ni feni panga feni fulani. Kwa hiyo nimesweti, najiuliza, hii ni damu inatoka wapi? Naanza kujiuliza, namwombea. Kumbuka amevaa nguo nyeupe kama hii. Damu zinatoka. Na tuko wawili mule ndani. Na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa tulikuwa tuko na msaidizi wetu mmoja ofisini, alikuwa anaitwa George. George Godi alikuwa anaitwa. Godi. Nikamwita Godi. Njoo. Anakuja naye anashangaa damu. Ndani kuingia haingii, ameishia kwenye mlango, anashangaa ni damu. Ndani yangu mimi nikaona mbuzi jike amevalishwa ile shela leselesi, alafu anachinjwa. Nilipoiona ile nikasema nabatilisha ibada ya mauti iliyotangulizwa. Tena nakumbuka nikasema hivi, si mauti ya kuondoka, mauti ya kuolewa, mauti ya uchumi. Nikaanza kuita, akajaa damu, vurugu ikatokea mule ndani. Wakasema, umetuonaje? Umetutambuaje? Nisikilize, walipotoa damu, maana yake kwenye ulimwengu wa roho tayari waliona kwamba moyo wangu kuna ufunuo juu ya hilo jambo, kwamba iko neema Mungu ameiweka ndani, tatizo limeshalitangulia. Kazi ya ufunuo ni kutangulia jambo. Tukaomba mule ndani, tukaomba. Nafikiri hata kuna siku nilitumia kama case study hapa. Nilimwomba akaja, tukaitumia kuwa case study kwa watu. Na watu wengi walifunguliwa. Watu wengi walifunuliwa. Watu wengi walifunuliwa. Nisikilize. Kuna kitu tunaita kwenye theology, revelation and doctrine. That is not doctrine, that is revelation. Don't compare, usifananishe fundisho na ufunuo. Ufunuo inaweza ukatokea hapo likabadilisha maisha yako hapo. Ngoja bwana. Kuna mtu mmoja aligundua Tanzanite whatever akiwa katika umri wa kuzeeka ndo anahitaji hela ya matibabu. Mtu mmoja kwenye kipindi nafikiri akasema, kuna mzee fulani yuko sehemu fulani. Yule aligundua yale alichokigundua ni kwa sababu alipata ufunuo, sio? Ufunuo ukamwelekezea kile kitu kikafanyika. Katika siku ya tabu miaka mingi imepita, serikali wanampelekea hela. Hata kama watu walipiga kelele, oh, amechelewa kukumbukwa. Kwa wakati ule pia ilimfaa, kimfaacho mtu kwa wakati huo ni chake wewe. Sawa? Ofisini kwako ulipo, kwenye biashara yako, unahitaji ufunuo wa Mungu ndani yako ukuoneshe, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, zungumza hiki, tenda hivi. Huyu ni Ibrahimu, anapaita mahali pale Yehova Yire. Alafu watu paka leo, maana yake hata sisi tulivyoenda Israeli, tulienda huko na Bwana Kishimbo, tukaambiwa hapa kitu fulani kinatokea. Nilikuwa nishawafundisha kwenye gari tukiwa tunaelekea pale. Tulipofika pale hatukuambiana omba, ni nguvu za Mungu zilitushukia. Nini? Niliwaelezea juu ya ule mlima kwa namna ya ufunuo. Hauwezi ukamuona Mungu kama huna ufunuo. Hauwezi ukatembea na nguvu za Mungu. Mimi nakuhakikishia hapa, Kama ndani hamna ufunuo. Ufunuo is everything. Mwambie jirani yako, ufunuo ni kila kitu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nisikize, mimi niko hivi. Na tumekaa hivi. Huko anapiga tu story. Lakini mimi ndani kageuka. Kwangu ikawa that revelation. Na nikatoka hapo, nikaenda nikasoma Biblia. Hata kama sio siku hiyo, nikaisoma tu Biblia. Nikajua ile inaenda hivi, inaenda hivi. Tayari ufunuo is the picture. Ufunuo ni picha. Nakumbuka hakuna ufunuo kama hakuna nini? Madhabahu. Kwani watoto wa kiume kwenu kuwa walevi wasiofaa? Si kuna mtu alipata ufunuo? Nilikuwa namwambia jamaa mmoja alikuwa anakunywa huyo. Yule mshikaji alikuwa anakunywa. Sikio namuombea. Yaani unapanga naye sessions za maombi alafu anakuja yuko chui. Lakini sasa ndio kazi ya uchungaji, kwa hiyo unakuwa mvumilivu tu. Hivyo hivyo, yaani yuko amelewa lakini unamwombea hivyo hivyo. Wewe usingemlalua. Wewe ungemlalua. Yaani amefanyaje? Amelewa. Alafu yaani pale alikuja pale sehemu ya mapokezi kote kunukia pombe. Alafu ananiambia yuko na girlfriend wake, na girlfriend wake alikuwa na roho, ana moyo. Mara jamaa akilewa au akikasirika anapasua chupa, alafu anajikwangua hivi. Sasa binti yangu, kama una mtu ambaye anakutesa, sikuambii uendelee wala usitoke. Huu ni mfano wa mtu mwingine. Huyu naye ana ufunuo wake wa kukaa hapo. Maana kuna watu wanasema, tena mnakuja kuombolezea, dadi amegongea msumari. Kama kuna mtu anamvumilia mtu namna hiyo, hata mimi wa kwangu na uongo wake namvumilia. Haya. Sikia. Amekuja ofisini. Yaani korido nzima. Alafu na hataki kukaa foleni. Inanukia nini? Pombe. Na mimi kwenye maisha yangu nachukia pombe. Hey! Yaani sipendi pombe. Pombe. Kwa hiyo ameingia sana, mimi ndo mchungaji. Sipendi pombe. Akibeua hivi. Kashafika hapo ashaambia kina Tina, naombeni kahawa. Yaani tayari ashamtengenezea kahawa. Yaani imagine amekuja. Ameshagonga vitu, anamwambia nipeni nini? Kahawa. Unaona eh? Tina akamtengenezea nini? Kahawa. Harufu haikatiki. Na jamaa akikasirika anapasua chupa, anajikata hivi. Kwa hiyo ana alama kila akijikata hivi ni ufunuo wa ibada. Kwa hiyo kadri akijikata nguvu kwake zinaongezeka. Anambia pastor, sometimes if I'm angry, naweza nikamchukua kuku nikamkata shingo kwa meno yangu. Sasa you are a man of God, una mtu namna hiyo ofisini kwako, hauna ufunuo wowote, unamwambiaje? Na nakwambia you are not the first man to attend me. I'm tired with this life. Mimi nakwambia sio kila mnywaji wa pombe anakunywa kwa sababu ni starehe. Adha kuna ufunuo wa kiagano. Huyu alikuwa anateswa, there's a revelation concerning the blood covenant kwenye maisha yake. Alafu ona namna ambavyo na wakahakikisha mama yake anapata hela kweli ili asome. Siku tu shule yake imeisha, hela mama yake zilikata, akasomea India. Na kule akawa anaenda kuabudu kwenye manini haya, masanamu. Wakapoelewa mpaka hapo. Kuna mmoja mlevi alikuja kwangu, Yaani yeye aingie klabu yoyote, hata kama watu hawamjui, wanamgombania. Kwa hiyo atakunywa paka atakaposema, na watamrudisha paka wapi? Na hela ya supu kesho yake wanafanyaje? Wanamwachia. Huyu namwombea. Ndipo Mungu akafunua hii. Akiwa mdogo, mama yake hakuwa na msaidizi. Kwa hiyo mama yake kwenye maisha aliyokuwa nayo magumu, akaenda naye, wakawa huko kijijini. Mama ameenda kulima, alikuwa analia. Mama akagundua ya kwamba kuna ufunuo kule kwao. Upi? Unachukua tone la pombe ya kienyeji unamdondoshea kwenye nini? Ulimi, alafu mtoto anaacha kufanyaje? Kulia. Kumbe mama kufanya hivyo, wakapitisha ufunuo wa kimadhabahu juu ya agano la nini? La pombe. Kwa huyu mtu yeye kwake pombe ndio chai yake asubuhi, ndio lunch yake mchana. Kwa hiyo amefungwa kupitia ufunuo. Tunapozungumzia ufunuo, ufunuo una picha. Yaani usisahau hili. Okay. Napokuja na ufunuo wa kitu nikafundisha, ukasema pastor amezungumza juu ya maisha yangu, maana yake nini? Wakati nafundisha ule ufunuo umekuvutia picha ya maisha yako. Kwa ili Mungu atembee, revelations, ufunuo. Ili Mungu akujibu, ufunuo. Ili kuzimu wafunge maisha yako, wanahitaji ufunuo. Ndio maana ukiangalia baada ya Mungu kujifunua mahali pale pakaitwa Yehova, Yehova nini? Ile. Angalia namna ambavyo Mungu anasema na Ibrahimu, anaongea naye kwa namna ya tofauti. Mtumishi, tusomee hapo.
Mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki.
Sasa watumishi wa Mungu, twende upole pole sasa. Sawa? Mwambie jirani yako sikiliza vizuri kabisa. Yaani mwambie mtumishi mwenzangu aliyoko hapa, sikiliza vizuri. Mwambie sahau mikopo yako ya kausha damu. Sahau marejesho ya vikoba kwanza. Hata kama uliahidi walimu kwamba utalipa robo mwaka, robo mwaka ndio hii mtumishi. Ufunuo leo ndio utakupa hela ya ada. Sikiza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, malaika anamuita nani? Ibrahimu. Alafu anamwambia Mungu ameapa kwa nafsi yake mwenyewe kwamba katika kukubariki nitafanyaje? Mungu anaweka kiapo cha kumbariki Ibrahimu kupitia madhabahu ambayo Ibrahimu ameijenga, madhabahu ambayo kuna uzililisho wa ufunuo. Kwa hiyo Mungu anatamka matamko ya baraka kwa sababu kuna uzililisho wa ufunuo kupitia madhabahu ambayo Ibrahimu alifanya kwa ajili ya Bwana. Hivi unafikiri, angalia watu wote ambao Mungu alijifunua kwao, waga hawababaishwi babaishwi. Yaani angalia sasa ambao hawana ufunuo wowote kwamba kwa nini kila mwezi napata milioni 1. Ona siku bosi akimnunia ofisini atakavyobabaika. Ona siku ambavyo mambo ni magumu, anavyoona kwamba Mungu amemwacha. Kuna ufunuo wa huyu mzee wa siku bado haujaugundua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashindwa kuifia imani yetu na kujizindika na kusema hapana, katika yeye nitaishi, katika yeye nitaenenda? Mtumishi wa Mungu uliyeko hapa, bila ufunuo, kuna uzililisho wa Mungu aliyeko ndani yako, hauwezi ukaonekana. Duniani wanasemaje? Huyu mtu ni mbunifu. Nikupe lugha ya duniani sasa. Huyu mtu ni nini? Ni mbunifu. Kila anachokibuni kinafanyaje?
Kinaenda. Angalia. Kaangalie nguo zote za brand. Lazima utakutana neno linaloandikwa since ule mwaka husika. Since labda 1994, since 90 40. Maana yake kuna mtu alipata ufunuo juu ya vazi, alipata ufunuo juu ya kitu fulani. Ndio maana leo tukizungumzia gari inayoitwa Harrier, ni kuna mtu alipata ubunifu juu ya gari inaitwa Harrier. Kwa hiyo kila mwaka wanachokifanya ni kipi? Bado wanabaki na ufunuo wa jina Harrier, ila wanaboresha kile kitu. Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa kilichofanyika na kwa jinsi nilivyojidhihirisha kupitia ufunuo huu nilokupa, katika kukubariki nitakubariki. Kwa hiyo mtu yoyote akitaka kushughulika na baraka za Ibrahimu ni mpaka aende mahali ambako Mungu alimtokea Ibrahimu. Akifika huko ndio abadilishe. Nawapa pole watesi wangu, nawapa pole wasiokupenda. Maana leo kuna kitu cha ufunuo Mungu atafanya kwako. Maana leo kuna kitu cha kiufunuo Mungu atafanya kwako. Kuna kitu cha ufunuo Mungu atafanya kwako. Kwa hiyo mtu yoyote akitaka kushughulika na wewe baada ya leo, ni mpaka aifuatilie ibada hii, ajue tuliongea nini na Mungu, ajue Mungu rokosha kapara. Mwambie jirani yako, subiri tu, subiri uone ya kuwa Bwana ni mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Nikikaa kwenye nyumba yangu mpya, kwa kuwa Bwana ni mwema. Anakwambia watashangaa nyumba yako unaijenga kwa haraka. Aish. Utawaambia kuna siku nilipata ufunuo. Wanashangaa unaenda kwenye interview hii ya kazi, yani unachagua mwenyewe kazi. Utawaambia kuna siku nilipata ufunuo. Wanashangaa unachumbiwa mwezi wa 6, tunakula pilau mwezi wa 7. Utawaambia sihitaji miezi 5 niandae harusi, kwani natafuta kula natafuta mimi nipigiwe kula na wananchi. Yehova akiweka ufunuo ndio njia yako ya kuvuka hiyo. Yehova akiweka ufunuo ndio barabara yako ya kutoka hiyo. Mtumishi msoma hapo. Akaambiwa katika kubariki.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako.
Sasa jameni, hem tuangalie hapo. Hiyo ni Biblia. Sawa eh? Hiyo ni nini? Mimi ndio maana nilimwambia Mungu nipe baraka ambazo hata wajikusanye maelfu na maelfu kinyume nami, kadiri wakinishambulia ndivyo Bwana ataniongeza. Kadiri wakinishambulia ndio Bwana atafanyaje? Ngoja nikwambie, kuna mwaka nilipita kwenye vita moja nzito, na nilikuwa na gari yangu inaitwa Premio DGA. Sitaisahau Premio yangu. Nikiendesha naona kama dunia yote ni ya nini? Haya, kwangu mtumishi miaka hiyo. Premio, naipenda mpaka kesho kutwa. Angalia nilipopita kwenye eneo gumu zito zito zito. Faraja ni mke wangu tu nyumbani ananiambia mimi namwamini sana Mungu ananipa wewe. Nikasema hivi, lakini napita pagumu na mtoto wa watu anateseka huyu jamani, kwa sababu ya wito. Acha ona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Napita kwenye jambo zito, ndipo Mungu ananifungulia baraka ya pesa. Nikanunua gari inaitwa Toyota Kluger DKK. Huku I'm telling You, napita kwenye wakati mgumu, mgumu sana, vita huku vita huko, alafu Yehova anasemaje? Katika kukuzidisha nitakuzidisha. Nikashangaa Mungu ananibariki, naenda showroom, nikasema niagizie ya nini mimi, mashowroom yamejaa hapa mjini. Naenda showroom nikavuta DKK Kluger, naweka kishoka namna hii, napiga mashine namna hii. Let me tell you something. Usipoelewa siri ya ufunuo, dunia ikiinuka kinyume na wewe itakulaza, hautainuka. Lakini ukielewa siri ya ufunuo, kadiri dunia ikikuinukia, ufunuo unakuinua zaidi, ufunuo unakuinua zaidi, ufunuo unakuinua zaidi, ufunuo unakuinua. Napita wakati mgumu, vita zimeinuka, lakini Yehova ananiambia, mwanangu, chukua Kluger hiyo. Unajua kutoka kwenye Premio ukahamia kwenye Kluger. For me it was a miracle. For me it was a miracle. For me it was a miracle. I won't forget. Narudi nyumbani naambia mke wangu pamoja tunalia, lakini Yehova ametupa kicheko. Tweet, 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 tweet. Yaani watu wamefikiria kwamba wamenizibia milango yote, sina pa kufurukurutia, lakini kumbe ndio mahali ambako Yehova anasema ya kwamba kuna ufunuo niliojifunua kwenye maisha yako wakati nakuita. Ufunuo huo utakutunza, ufunuo huo utakuinua. Na mimi naona ufunuo wewe kubarikiwa siku hii ya leo. Ninaona Yehova anasema katika kukubariki anaenda kukubariki, katika kukuongeza anaenda kukuongeza. Hakuna awezaye kupima mchanga ulioko pwani ya bahari. Hawatapima baraka zetu tena, hawatatuzuia tena. I see the power of revelation. Sema nguvu ya ufunuo. Si ajabu baada ya leo ukafukuzwa mahali ulipo. Si ajabu. Si ajabu baada ya leo kila kitu kikaharibika. Lakini katikati ya vitu kuharibika, Yehova na ufunuo wake. Yehova na ufunuo wake. Ndio maana hapa duniani usijilinganishe na mtafutaye Bwana. Atafutaye Bwana ni kama mlima Sayuni. Yeye kamwe hatatikisika milele. Yeye kamwe hatatikisika milele. Yeye kamwe hatatikisika. Ongea jirani yako hapo. Na kama umenisikiza kwa makini, kuna siku tushai kupitia jambo gumu wewe. Sema ukakosa kutambua ya kwamba kuna ufunuo unahitajika. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa hapa. Kuna mtu alikuwa yuko nyumbani kwake anaangalia YouTube, mimi nafundisha Jumamosi hapa. Akasema hapana, hiki ndio nilichokitafuta kwenye maisha yangu yote. Akaacha kufanya alichokuwa anafanya, akaendesha kukimbia kuja hapa. Alikuja hapa ibada imeisha, akanifuata ofisini kwangu. Amefika tu akakimbia miguuni mwangu. Na mimi sikujua kama alikuwa anafuatilia ibada. Nikamtamkia exactly kauli yangu ya mwisho nilitoka kuitamka hapo wakati natamka baraka za mwisho. Baada ya hapo akanitafuta akaniambia, Pastor, na testimony. Kile kitu cha mimi nishasahau sasa. Akaniambia kilibadilisha maisha yangu kila mahali. Kilibadilisha maisha yangu kila mahali. Kikanibadilishia kila kitu. Juzi akawa anapita kwenye vita ngumu, akaniandikia message akaniambia napitia mahali pagumu sana. Lakini cha ajabu sasa, katikati ya kupitia magumu ofisini kwangu, bado na flourish, bado nastawi, bado nakuwa, bado Mungu ananifungulia milango. Tukifika mahali kanisa tukigundua tunahitaji sana kuwa na funuo za kila hali ya kitu fulani. Tunahitaji kuwa na funuo. Tutaingia ibadani watu tutasalenda mbele za Bwana. Tutaheshimu kitu ambacho wapaka mafuta wanasema. Tutaheshimu maelekezo tunayopewa. Tutaheshimu maelekezo. Utajikuta ya kwamba nafsi yako imeshiba. Unajikuta unaenda kwenye interview, kuna ufunuo wa kuwa na ujasiri, unaibuka katikati ya interview. Utajikuta unaenda kwenye biashara yako sokoni, unajikuta tu siku umefika asubuhi sokoni, kila mtu anasema leo biashara ngumu. Ukatamka neno moja, ukashangaa wateja wanakuja kila mahali.
Ukashangaa wateja wanamiminika kila mahali. Hauwezi ukashindana na aliyebeba ufunuo. Na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, ofisi ikakutambua in the mighty name of Jesus. Kila barua iliyocheleweshwa kwako ikufikie, kila kalakasha kalapara. Kwa ufunuo tutaenda, kwa ufunuo tutainuka, kwa ufunuo wa Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yetu. My Jesus. Mungu anajifunua kwa Ibrahim. Baada ya Mungu kujifunua kwa Ibrahim, Mungu anatoa ahadi. Mungu, nisikilize. Kuna vitu viwili nitakuja kukufundisha siku nyingine. Kuna kitu kinachoitwa a statement na kuna kitu kinachoitwa amri. Sawa, eh? Nisikilize. Kuna saa tunasemaga I declare, I declare. Na kuna saa tunasema I declare. Sawa, eh? Mungu alichokifanya hapa hakudeclare, alideclare, alitoa amri ya Ibrahimu kubarikiwa. Ndio maana akasema hivi, uzao wako utamiliki malango ya adui. Manake uzao wa Ibrahimu hautakiwi kwenda kuomba maombi ya kwenda kumiliki malango ya maadui. Hapana, wanatakiwa wanapozaliwa na ufunuo huo, wakienda kwenye malango ya maadui wanamiliki. Kuna kitu kinachoitwa I declare and I declare, I declare, I declare, I declare. Hiyo ni voice of authority, voice ya kutoa amri, sauti ya kutoa amri. Ndio maana uzao wa Ibrahimu wote unapozaliwa unajikuta umekaa kwenye malango ya nani? Ya adui. Maana yake kama Mungu asingejifunua kwa Ibrahimu katika ule mlima, hiki kitu wasingekijua. Ngoja nikwambie, adui yako anatakiwa tu asikie harufu ya maisha yako kuwa bora, na anapoinuka kinyume na maisha yako, kazi ya ule ufunuo uliobeba nguvu ya kimadhabahu ni kuhakikisha adui anapoinuka afanikiwi. Siku moja nilisoma kauli hii kwenye Biblia inayosema toka kipindi cha Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu umetekwa na watu wenye, kwa lugha nyingine tu pale, toka kipindi cha Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa kwa njia ya vita. You cannot tell me you are true Christians, you always fear juu ya vita. Siku ambayo nilielewa nguvu ya ili neno Yehova Nisi, nakumbuka ilikuwa 20 na 15 naelekea na 16. Upepo haukuwa mzuri. Katikati ya kumlilia Mungu usiku, ndipo Mungu akaniambia hivi, mimi ni Yehova Nisi. Katikati ya kuomba nikaenda nikasoma mstari. Mimi najua kuna mtu leo anatakiwa avuke kabisa. Ndio maana nakupa siri za kambi. Kuna mtu anatakiwa avuke. Sawa? Hata wewe uliokuja kutusindikiza leo kwenye ibada na utavuka kwa jina la Yesu. Sasa niko kwenye maombi, ananipeleka kwenye umstari ya kwamba yeye ndiyo Yehova Nisi. Wengine wanasema ya kwamba maana ya Yehova Nisi kwamba Bwana ndiyo bendera yangu, sio au yetu. Sasa bendera siku zote inaposimama ni ishara ya utawala, ni ishara ya utawala, ni ishara ya utawala. Mimi nawahakikishia hapo ulipo, ukifikiria siku moja kwenye akaunti Uwe na trillion of money, jua kuna mtu amekaa kwenye hizo trilioni, ni lazima uende upambane ukae. Leo unaposema Mungu nataka niwe mkurugenzi, jua kabisa kuna kiti ambacho unatakiwa ukae, lakini kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na watu wengi wakikaa kwenye vita wanaishia kujilaumu, wanaishia kuwa na mashutumu yao binafsi na kujihukumu ya kwamba nimekosea wapi, mbona napitia hili. Naomba kuanzia leo usijihukumu. Hauwezi ukashinda vita yoyote kwa kujihukumu. Alafu na sio kila vita ya kupaza sauti. Heshimu sana chumba chako cha ndani na Mungu wako. Ushindi haupatikaniki nje, watumishi. Ushindi huanzia ndani, na ukielewa kanuni hii ya ushindi unaanzia ndani, utamwinulia Mungu ibada kwa sadaka, utamwinulia Mungu ibada kwa maelekezo anayokupa baada ya kumwachilia sadaka, au kwa maelekezo anayokupa kupitia ufunuo wowote ule. Palikuwa pana vita kati ya Israeli na Abimeleki. Na tunapozungumza hii vita ya Abimeleki, ukimsoma ndani ya Abimeleki utagundua kulikuwa kuna utawala ndani yake ambao nyuma yake kulikuwa kuna nguvu ya uchawi. Hata huu kwa ufunuo nilionao, angalia vita ambayo ilikuwepo. Abimeleki ulikuwa ni mfupa uliomshinda fisi. Kuna mifupa mizito kwenye koo tulizotoka, kuna mifupa mizito kwenye maeneo tuliopo ambayo pasipo ufunuo hauwezi ukaigonga. Mwambie jirani yako, wewe mfupa wako mwepesi au mgumu? Muulize, wewe mfupa wako mwepesi mgumu? Watumishi, mimi maisha mazuri nayapenda. Mimi hapa maisha mazuri nafanyaje? Lakini nikaja kugundua pia maisha yenyewe mazuri pia yanatafutwa. Kuna watu wana juhudi kuliko hata wewe, na wamekufa, hela jeneza ikitafutwa siku tatu ndo maziko yafanyike. Nakwambia kuna watu walifanya vizuri shule kuliko wewe. Sawa watumishi? Ila kuna ufunuo ulikosekanika kwenye nini? Kwenye maisha ya kwamba hapa duniani, ulimwenguni tunayo ziki. Manake ulimwenguni tunayo vita. Na vita tulionayo ulimwenguni lazima tuishinde. Sio kila siku utaletewa mkate mdomoni, mtumishi. Sawa? Kwa hiyo hakuna maisha mazuri ya kukunja nne. Hata rais wa nchi ni paka azunguke taifa lote hili, na lilikubwa, afike kila siku, hey, hoye hoye, nichagueni nitawaletea maji. Kuzunguka nchi lote hili, amalize, anaingia kwenye ushindani, nayo ni vita ile. Alafu sasa kutangazwa mshindi, nayo ni vita ile. Sasa wewe kweli unataka maisha mazuri? Mimi nakwambia kuna mtu paka aliendesha paso, ni alishaomba maombi ya aina yote. Mtumishi wa Mungu, haya maisha mimi nakwambia hivi, kuna mtu paka avae kiatu kizuri ambacho hakijaisha kwake yeye, alipitia vita nyingi paka Mungu akamfanikisha, paka nakuhakikishia, paka Mungu akampa, nakuhakikishia ili the series of events. So unapambana kidogo tu, nimechoka, nimechoka, umechoka, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Ndio maana kuja kwenye fagia fagia nakwambia mtumishi, vya namna hii haviondoki. Tunasimama namna hii, tunaanza out out. Sina uwezo tu kuja hapa nikasema in the mighty name of Jesus, spirit zikaerupt papa hapa nikawabariki. Lakini sasa Ijumaa, Jumamosi, let me dedicate, niwafundishe kwa mfano. Ndio maana tunaomba wote kwa mfano. Ndio maana tunaomba wote kwa mfano. Tunatafuta wote Mungu kwa mfano. Kwa nini? Hii dunia ina vita.
Hii dunia nakwambia, sisi wengine kuvaa hata saa nzuri namna hii ni vita, sio jambo jepesi. Ni nini? Yaani kama nimenunua kwa hela yangu ni vita. Mimi nakuhakikishia. Na mpaka mfano kuna mtu nilimwombea akapata hela, akaenda saluni, dryer likafyatuka, nywele zikaungua. Vita. Kwamba kichwa chenyewe kinauliza, dryer unafanya nini? Siku ya kwanza shati langu la hela nyingi ninunua kwa hela yangu, najiandaa kwenda kwenye ibada, nikasema acha nilinyoshe mwenyewe na sijalivaa. Kumbe kuna maelekezo huku chini ya vifungo ya aina ya pasi na moto wa kuweka. Mimi nikafikiri tu na pasi yangu ya Philips ile, kanyaga twende, naweka namna hii, shati likaungua. Watumishi, nililia. Nililia, nikasema ndio shati langu hili zuri, la hela yangu mwenyewe, la jasho, mbona limeungua? Nikasema, hii ni vita ya kutokuwa na vitu vizuri. Nikainua ibada juu ya hilo jambo. Nikaenda kwa mchungaji anayejua kuvaa vizuri, nikamwambia wanahitaji hii neema hii, sadaka hii hapa hii, shati langu limeungua. Nisikilize, whatever you want hapa duniani kina resistance, kina resistance. Na ukiangalia atmosphere ya dunia ya sasa ni vita kwa vita, vita kwa vita, vita kwa vita, vita kwa vita. Mwambie jirani yako, hii dunia haiko salama kama unavyofikiri. Sasa msiopenda vita, msubiri kutupigia makofi. Na wahakikishia mtatupigia makofi. Tunaopenda vita, tutachoka, tutainuka, tutasonga mbele. Alafu kuna saa inaitwaje? Tunajitia nguvu katika Bwana, tunasonga mbele. Haleluya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Angalia, hii ni vita ya Abimeleki. Anapambana vita na kina Musa. Ikafika mahali Musa akachoka, si ndio? Wakainua nini? Wakainua nini? Ikafika mahali Musa akachoka, akainua mikono. Ndio maana wewe ndio Musa wa kwenu. Kuna saa unachoka, alafu unakuja ibadani, unapata nguvu, unaendelea mbele. Unakuja kwenye ibada, unapata nguvu, unaendelea mbele. Kuna saa ya kuchoka. Niliwaambia kiwanja changu cha kwanza watu walikinywa. Walikinywa. Nikasema hii ni vita. Nikapiga maombi. Alafu nikaenda wizarani kwa katibu mkuu wa ardhi. Nafika kwa ujasiri, una appointment? Naambia yes, na appointment. Naendo tena, endo amenibeki sana nimuone muda huu na ratiba nyingi. Unaongea kwa kimamlaka. Kwani secretary atafika tu, boss na mgeni wako, kwani atakuingiza mpaka mle ndani? Kaambia katibu mkuu, vijana wako wamedhulumu na kiwanja changu. Kipi? Nikaanzisha hapo, wakaitwa. Nikapewa kiwanja kingine, lakini tu sikuambiwa wamedhulumiwa. Nikaibuka hapo hapo, nikarudi kwenye chumba cha ndani. Yehova, wamenipiga kitu kizito hawa, nafanyaje? Akanivisha ujasiri, nikapata ufunuo, nikaenda wizarani. Nisikilize, dunia haitakuonea huruma hata siku moja. Dunia haitakuonea huruma. Ndio maana kuna saa watumishi tunalia, tunafuta machozi, tunasonga mbele. Kuna raha tunapigwa, tunasema hii kitu ni imani yangu inatikiswa, lakini nasonga mbele. Na mimi sitaki ulio kwenye ibada hii unatusikiliza online urudi nyuma, songa mbele. Haya mambo ni mbele kwa mbele, wembe ni ule ule, ushindi. Huyu ni Abimeleki, alisumbua kwelikweli. Na nilikwambia Abimeleki alikuwa ni mfupa mgumu uliomshinda nani? Yaani kama wewe ambavyo leo kuna limfupa mgumu wa umaskini unaenda kuutoa kwenye familia yenu. Na leo nasikia harufu ya noti. Watumishi, leo nasikia harufu ya noti. Nasikia harufu ya vyeo vipya, harufu ya biashara mpya. Yaani leo nasikia harufu ya noti. Yaani leo ajenda yetu ni noti. Mwambie jirani yako, leo ajenda yetu ni noti kwa noti. Lazima tupate ufunuo wake. Lazima ziachiliwe. Sasa hii naimalizia kidogo, siendi ndani sana, tuingie kwenye maombi. Sasa huyu Abimeleki amesumbua kwa muda mrefu. Musa akasema hapana, inyeshe Isinyeshe, jua lizame lisizame. Abimeleki lazima tumkung'ute na ashike na adabu. Na mimi nasema leo, mpaka tutakaposema amen, kuna spirit zitakuwa zimeshika adabu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndugu zako watakuuliza, utawaambia sio siri, ni nguvu ya kupambana vita. Kupambana vita peke yake kunatosha? Hapana, bali kwa ufunuo tukashinda. My Bible is very clear. Ile vita ikapambanwa, Israel kupitia Musa wakashinda. Ndipo wakasema Yehova nani? Nisi. Maana yake ni Bwana wa vita, na ametokomeza hiyo vita. Sasa fikiria umeingia kwenye maombi, Yehova Nisi, naomba mkate. Mungu anasema mimi nikupigania mkate wa kula kweli? Hapa tunazungumza vita za falme na falme. Umeona madhara ya kuomba kama una ufunuo? Tena wengine matabia mbaya, uvivu. Unachukua tu Biblia unasema mstari wowote nitakaokutana nao. Unaanza, no, you need revelations. Wanaonisikiliza ibada ya mapambazuko wataelewa, bila ufunuo waga hatuombi. Ndio maana kuna saa tunazaga prayer kwa muda mrefu, afu Mungu anatuambia, andiko hilo hapo. Nini? Mungu anaangalia neno lake na ufunuo ili aweze kutimiliza. Musa asingemtambua Yehova Nisi kama pasinge kuwepo na vita. Ile vita ikapelekea Musa akasema hapa, hebu mtumishi soma tunapomalizia.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni pa Yoshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi.
Angalia sasa.
Akasema,
Mungu akasemaje? Anafuta. Nisikilize, hii ni siri ya ajabu ambayo Mungu anambebesha mtu mmoja ufunuo kwa ajili ya faida ya watu wengi. Angalia, ni ufunuo wa ajabu. Ndio maana kwenye ibada hii ya leo kuna mtu anakatoka hapa ana ufunuo tu wa kitu kimoja, lakini ufunuo wa kitu kimoja ukabadilisha kila kitu. Ufunuo wa kitu kimoja ukageuza kila kitu. Hivi ulivyo leo ni kuna ufunuo tusioujua maisha yako ambao leo tunaenda kutoa nguvu za giza uliokufikisha hapa. Na yoyote aliyeinuka kuna ufunuo ambao waliuona kwa Mungu akauishi. Mungu anasema naenda kufuta ukumbusho wa nani? Wa Abimeleki. Endelea.
Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Angalia sasa. Nikwambie kitu mtumishi. Piga makofi kwanza kwa Mungu. Kila mahali Mungu akijifunua waga na hapa. Umeliona hilo? Kila mahali Mungu akijifunua waga na hapa. Hapa na hapa ya kwamba atafuta ukumbusho wote, na wala Abimeleki hatainua vita yoyote tena kinyume na Israel. Leo kuna watu Mungu anaenda kuwapa ufunuo na kufuta vita ambazo mfupa mzito uliomshinda fisi. Mtumishi, leo Mungu anaenda kutubariki na shekeli. Watakao kusubiria chini wanapoteza muda, ni bora wakufuate juu uwape. Narudia tena, muda unitoshi tu, ningekupeleka mbali zaidi. Kila mahali Mungu alikotokea kwa ufunuo aliapa. Ndio maana nikwambia hivi, zamani nilikuwa natafuta ujasiri wa magiant uko wapi? Nikagundua kuna mahali walipita, akabaki mtu na Mungu. Mungu akajifunua. Alafu angalia, anayetoa jina ni mwanadamu baada ya Mungu kujifunua. Alafu Mungu yeye anatamka sababu.
Anasema mimi naapa huyu mweu wa Abimeleki hatainuka tena, hatainuka tena. Nani ananiambia mtumishi wa Mungu, leo kuna vitu nataka viishe, visiinuke tena kwenye maisha yangu. Sasa tunaenda kumwinulia Mungu ibada nzuri sana. Maisha yetu hayatakiwi kuendeshwa na vinavyotokea duniani. Maisha yetu yanatakiwa yaende sawasawa na ratiba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And this is my prayer today. Yaani mahali ambako kazi haujaimaliza bado hautatolewa. Mahali ambako kazi bado haijaisha hautatolewa. Mahali ambako wajibu ambao Mungu amekutuma nao bado haujaisha hautang'oka. Hii vita Musa angekata tamaa asingeshinda. Ilifika mahali aliinuliwa mikono. Kumbe ndio vita ambayo inabeba ufunuo wa kumtokomeza Amaleki. Maana yake Mungu hakushughulika na mtu mmoja anaitwa Amaleki. Mungu alishughulika na mfumo wa mtu anaitwa nani? Amaleki. Allow me dakika chache zijazo to use the voice of authority, kutumia neno lenye mamlaka kutokomeza kila vita ya Amaleki kwenye uchumi wako. Dakika chache zijazo humu ndani kunaenda kugeuka kuwa uwanja wa mapambano. I assure you on this. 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 Mungu nifungulie hawa watu watano muda huu. God set them free. God set them free. Kuna watu watano Mungu anawafungua. Kuna watu watano Mungu anawafungua. Hawa wana baraka sana za dora, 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 hela za kigeni. Five people, five people, five people before we proceed. Five people, five people, five people, five people. Wasaidieni awapeleke nyumbani. Siku zote ufunuo ukiwepo, kuna udhihirisho. Bado watu wawili na watafuta. Bado watu wawili na watafuta. Na hao watu wawili, namuona mtoto wako wa kwanza anatakiwa afanye exactly unachokifanya wewe. Where are they, my Lord? Where are they, my Father? Where are they? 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 Before we proceed, Mungu anaambia mmoja na biashara ya utalii amekwama. Biashara ya utalii. Msaidie. Sema nguvu ya ufunuo, change my life today. Change my life today. Sema nguvu ya ufunuo, change my life, change my life, change my life. Sema nguvu ya ufunuo, change my life, change my life. Sema nguvu ya ufunuo, change my life. Badilisha maisha yangu. Sema nguvu ya ufunuo, change my life, change my life, change my life, change my life. Chukua sadaka yako, simama juu. We are here today. We are here today. But our focus of being here today is to receive the new revelation concerning your life.
Chukua sadaka yako, nyosha mkono wako juu ya sadaka, mwambie asante Bwana Yesu